Kuwa karibu na matukio ya burudani, lifestyle, michezo na mengine mengi ya kufurahisha kwa kusubscribe Dream Online TV. Pia hakikisha unabonyeza kengele ili kupata taarifa nyingi zaidi kila wakati. Dream Online TV, we live, we love.
Naamini wewe ni miongoni mwa watu ambao umekuwa ukipokea taarifa na kupata taarifa kupitia hapa hapa Dream Online TV, lakini pia ukizisambaza taarifa kwa watu mbalimbali, ikiwa ni nafasi mojawapo pia unaoipata baada ya kuwa ndani ya Dream Online TV kwa kusubscribe channel yetu Dream Online TV bila wasiwasi wa aina yoyote ile. Uwanja wa Taifa tarehe 6 mwezi wa 8 2019 inaitwa ni Sport Pesa Simba Week 2019. Karibu kupitia Dream Online TV ni kufahamisha kuhusiana na sekeseke pamoja na yoyote yale ambayo yanaendelea kuhusiana na Simba Day. Lakini pia inaelezwa kwamba Simba kama kawaida watakuwa wanafanya mambo makubwa ambako siku ya leo ambako kunazinduliwa ama kunawekwa jiwe la msingi kunako uwanja wa Bunju ambao umekuwa ukiusikia uwanja wa Simba unaojengwa kisasa kabisa kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kuna kuwepo na kambi, lakini pia kuna kuwepo na sehemu ya kufanyia mazoezi kwa wachezaji, kila aina ya mazoezi ikiwemo gym na kila aina ya mazoezi ambayo yanahitajika kwa wachezaji na mengine mbalimbali ikiwemo hostel za wachezaji, lakini pia kila kitu ambacho kinazingatiwa kwenye masuala ya michezo na timu itakuwa ikimiliki. Lakini pia inaelezwa kwamba hiyo kesho hii leo ambako ndio waziri wa utamaduni kwa anachanganya mambo hapa kuhusiana na kile ambacho anaenda kukifanya kunako uwanja wa Bunju Simba ambao ni uwanja wao sasa. Ukishakamilika watakuwa wakiutumia rasmi, na imetajwa kwamba mwaka huu hauishi kabla hawajamaliza. Waziri wa Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo Daktari Harrison Mwakyembe atakuwa mgeni rasmi katika hafla ya uwekaji wa jiwe la msingi kwenye uwanja wa Simba Sports Club wa Bunju. Hafla hiyo itafanyika leo Agasti 5, 2019 kuanzia saa 4 za asubuhi. Wanasimba wanaagizwa kujitokeza kwa wingi katika tukio hilo la kihistoria kwa klabu yao ambayo inakuwa ni moja kati ya sehemu ya Sport Pesa Simba Week 2019, ikiwa ni mchakato mojawapo pia kuifikia ama kukifikia kile kilele cha tarehe 5 Agosti 2019 siku ya Jumanne ambayo itafanyika Simba Day, ambako tayari siku ya wananchi imepita na imepita hivyo baada ya kutoa sare 1-1. Wenyewe Simba atafanya lipi dhidi ya Power Dynamos kutokea Zambia, moja kati ya klabu ilianzishwa mwaka 1971, nazungumzia 1971. Simba ikianzishwa mwaka 1938 ikiwa ndo kongwe kuliko timu wanaokutana nayo kunako uwanja wa Taifa jijini Dar es Salaam. Lakini kabla ya kufikia kilele cha siku hiyo, Simba ameendelea kufanya mengi makubwa ikiwa ni pamoja na wachezaji wa mabingwa wa nchi wakiwa na mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi Mohamed Dewji almaarufu kama Mo wametembelea vituo viwili vya watoto yatima ambako makao ya taifa ya watoto Kurasini Malaika Kids ili kutoa msaada, ikiwa ni sehemu ya shughuli ambazo zinafanyika katika Sports Pesa Simba Week, ambako yenyewe kauli kubwa zaidi imetumika iga ufe, this is next level, Sport Pesa Simba Week, nguvu moja. Moja kati pia ya vitu ambavyo vimefanyika ni kuhusiana na asubuhi. Ilikuwa ni jambo la furaha kwa mashabiki ambao wamenunua tiketi za Platinums na Platinum zenyewe kupata nafasi kupiga picha na wachezaji wa mabingwa wa nchi. Nazungumzia Simba Sports Club, kwenye picha mbalimbali zikionekana mashabiki wakifurahia kukutana na wachezaji mbalimbali. Kumbuka moja kati ya kitu ambacho pia kinachukua nafasi na hatua kubwa ni pamoja na waziri mwenye dhamana ya wizara husika ya michezo, namzungumzia Harrison Mwakyembe daktari, atakuwa ndo mgeni rasmi katika uzinduzi wa kuweka jiwe la msingi kunako uwanja wa Bunju, ambako ni uwanja ambao umeanza harakati zake muda mrefu, lakini sasa umeonekana kuwa na kasi ya haraka zaidi chini ya mwekezaji Mohamed Dewji almaarufu kama Mo, miongoni mwa matajiri vijana ambao wanaongoza barani Afrika na Afrika Mashariki, Tanzania. Lakini pia ikumbuke hivi majuzi pia alikutana na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari John Pombe Magufuli.
Yeye akiwa ni mwenyeji, Rais Magufuli akiwa ni mgeni rasmi kunako hafla hiyo ya uzinduzi wa 21 Century, ambako ni moja kati ya vitu pia ambavyo vinatabiriwa kwamba huenda vikatoa ajira nyingi zaidi kwa Watanzania, lakini pia akitaja ajira ya Watanzania zaidi ya 30,000 ambayo inatolewa kwenye kampuni ama makampuni ya Meltec Group nchini Tanzania. Kila laheri Simba Sports Club katika utiaji wa jiwe la msingi kunako siku hii ambayo mgeni rasmi ni Waziri Harrison Mwakyembe Daktari, ambaye yeye amekaribishwa kutokana na inawezekana ni heshima ya wizara husika, lakini pia ni hatua kubwa ambayo Simba wanaifanya ikiwa ni ya kuigwa na klabu nyingine yoyote ile ambayo inapenda maendeleo ya soka nchini, ikiwemo ni pamoja na Young Dar es Salaam Africans, kama ambavyo tayari wameshakwisha kufanyaga Azam, wana lambalamba hawa Chamazi ambao tayari wana uwanja wao, lakini pia timu zingine mbalimbali zitakuwa kufanya mambo kama haya ikiwemo KMC, Alliance na timu zingine mbalimbali ambazo zimeendelea kujichukulia umaarufu mkubwa nchini Tanzania, wasije wakaishia kwenye hatua ambazo wamezifikia Yanga na Simba, ambao kwa sasa Simba ndo wanagutuka na kuweza kupata uwanja wao huko Bunju, ambako ni miongoni mwa viwanja vinatajwa endapo vikikamilika vitakuwa ni viwanja bora zaidi vya mazoezi ambayo Simba watakuwa wanafanyia mazoezi, tofauti kabisa na kile ambacho kilikuwa kiendelea Simba akifanyia mazoezi kunako viwanja vya kukodisha na sehemu zingine ambazo huwa mara nyingi si rafiki sana, lakini kwa wakati mwingine vinapelea na kutokuwa na vifaa husika mahusus kuhusiana na kile ambacho wachezaji wanakihitaji kwa wakati husika. Mimi ni Kevin Novat, nikukaribisha uweze kutangaza nasi kupitia Dream Online TV kwa kuhakikisha kwamba unachukua namba ya simu ambayo iko chini ya video hii. Baada ya hapo wasiliana nasi kwa kupiga ama tafuta kwa njia ya WhatsApp. Basi unasema bidhaa yako ni ipi, ofisi yako ni ipi, unataka kutangaza nasi, basi tunakupa bei zetu, bei nafuu kabisa. Msimu huu wa 88 kuna punguzo kubwa sana la asilimia zaidi ya 15. Tunatangaza nawe moja kwa moja na biashara yako ama bidhaa yako inafahamika na Watanzania wengi zaidi kupitia channel yetu ya Dream Online TV. Wakati mwema utazamaji wa taarifa zingine mbalimbali. Nikushukuru wewe ambaye umeendelea kuwa nasi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Usisahau kuachia maoni yako, lakini baada ya hapo pia hakikisha unakuwa sehemu ya walio subscribe, ama kwamba kuwa sehemu ya familia Dream Online TV kubwa zaidi ambayo inaendelea kukua siku hadi siku kupitia wewe, yule na wale, na kuwa sehemu moja ya familia kubwa sana. Kila laheri Simba kunako uzinduzi na utiaji wa jiwe la msingi, ikiwa ni hatua mojawapo ya kufikia mwishoni ukingoni kabisa ukamilishaji wa uwanja huu ambao unaendelea na ujenzi hivi sasa huko Bunju, ambako muda si mrefu Simba huenda sasa tukaona wakiutumia uwanja wao vyema na mambo yakaenda vizuri, ikawa tofauti ama ikatofautisha kati yake yenyewe na timu zingine mbalimbali ambazo ni kongwe na changa zinazoanza hivi sasa. Kwa heri na wakati mwema.